Namshukuru sana Bwana Hamidi kwa uwepo wake, asante sana. Tupige makofi basi. Nataka pia niwashukuru watu waliotoka Global Dignity Day. Namshukuru sana Mr. Mikey na dada yetu Mnaya. Dada Mnaya na Mr. Mikey, tuwapigie makofi makubwa.
Kwa jina naitwa Hamidi Mmanga Omar. Hamidi Mmanga Omar ni mratibu na katibu msaidizi wa kituo cha Mwana Orphanage Center kilichopo Vingunguti. Kwa niaba yangu na niaba ya viongozi wenzangu, tunatoa shukrani za dhati kwa wana Lion Club kwa kufika leo hapa na wale wote walioshiriki katika tendo hili la kuja kuwapa zawadi vijana hawa. Mungu awabariki sana na asanteni sana. Kwa wadau ambao ni wanajamii, kwa sababu hapa tuko kwenye jamii, jamii inahitaji msaada mbalimbali. Tunachohitaji kwao ni michango yao ya hali na mali. Tuna shida mbalimbali ambao wanaweza kufika kwetu kwa ajili ya kutuona na kutusaidia vile vile ambacho wanaweza kutusaidia, kama wale Lion tulivyowasiliana, ndugu yangu Hijazi na Mzee Bakari kutoka Lion Club. Kwa hiyo hayo tutafanya kwa pamoja ili tujue shida ambazo zinatukabili katika kituo chetu hichi.
Naitwa EjazBhallo, mimi ni mwandishi wa vitabu, pamoja na haya napenda kufanya kazi za kijamii, kuwasaidia watu, ni mwanaharakati pia na ni mzungumzaji. Tulienda kwenye kituo cha watoto yatima, tuliwapa watoto wote zawadi, pamoja na haya tuliwapa pia funzo. Unajua mara nyingi sana watu wakienda kwenye hizo sehemu wanaenda wanawapa zawadi alafu basi yameisha, lakini sisi tulitaka kuenda na tuwape muda pia na tuwape funzo, tuwaelimishe. Tumewaelimisha kuhusu afya ya akili, mental health. Unajua kuna unyanyapaa sana kuhusiana na afya ya akili. Kwa hiyo ni changamoto kwa jamii na tumewafundisha watoto kama hapana, ni muhimu sana kuwa na afya ya akili nzuri, kuwa na afya ya akili mwema, na tulipata furaha sana kwa kuwapa kukutana na hawa watoto, alhamdulillah. Naamini kwamba sisi sote tuna talanta fulani. Kuna watu ambao wahasibu, kuna watu ambao wana ujuzi wa kuzungumza, kuna watu ambao wana ujuzi wa kuchora, kuna watu ambao wana ujuzi wa kuandika. Sasa wewe ukiwa na ujuzi ni zawadi kutoka Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukienda kwenye sehemu kama haya, sio unaenda tu unawapa zawadi unaondoka. Hapana, nenda wafundishe hawa watoto, wape elimu, kwa sababu ukimpa mtoto zawadi, ile zawadi labda atakaa naye siku mbili, wiki moja, mwezi tatu, lakini ukimpa elimu inabaki maisha. Kwa hiyo ni muhimu sana kuenda katika hizo sehemu, unawapa funzo, unawafundisha hao watoto, unawapa muda na unapata furaha. Inakuwa furaha ya ndani unapata ukienda kwenye maeneo kama haya. Na nawasihi wanajamii wote kwamba tuendelee kutoa, kwa sababu kwenye Biblia pia kuna aya inasema kwamba ni bora zaidi, Book of Acts sura 20 aya 35, Yesu anasema ni bora zaidi kutoa kuliko kupokea.
My name is Suhana Kasam. I'm the president of Alpha Leo Mzizima Club.
And I'm Sidika, and I'm the vice president of the Leo Club.
My feeling from this event, honestly, I really felt good. My parents have always taught me the value of giving and the value of appreciating the little that I have. Seeing them and seeing how happy the kids were, it made me feel good because we were able to do a little for them. We were able to take out some time and educate them, which will help them for the rest of their life, hopefully.
When I went there, I was shocked at the living situation that they have to wake up to every single day, and it made me realize how privileged I am to actually be able to live in a proper settlement. And so when we went there and we did something good for them, it made me feel content and happiness.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.